Mambo vipi? Leo tupo kwenye uwanja huu wa Jamhuri Stadium Dodoma, na katika kushuhudia Bunge Marathon 2025, ambapo lengo kuu la mashindano haya ni kuweza kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule ya wavulana Dodoma. Sasa katika vitu ambavyo tumeshuhudia hapa ni watu mbalimbali wametokea katika mikoa mbalimbali wameweza kushiriki katika mashindano haya, na hapa tupo na mshiriki mmojawapo, tutapiga naye story atueleze ameshiriki kilomita ngapi, ni nani na mengi pia tutazungumza naye. Madam, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Evodia Boniface.
Boniface. Au Mama Boys. Nimeona t-shirt yako ina Mama Boys hapa.
Yes, Mama Boys.
Mama Boys. Wow. Mama Boys, Mama Boys, kwa nini Mama Boys?
Mama Boys kwa sababu I have three kids lakini wote ni boys.
Okay.
So far naitwa Mama Boys OG.
Okay, Mama Boys OG.
Yeah. Yeah.
Vizuri sana. Sasa nilikuwa natamani kufahamu leo umeshiriki kilomita ngapi?
Kwa siku ya leo nimeshiriki kilomita 10.
Kilomita 10.
Yes.
Okay. Katika kilomita 10 umeshiriki, changamoto gani umekutana nayo katika mbio zako?
Kwa kweli toka mwaka uanze na 2 weeks ambazo ndo nilikuwa nimefanya mazoezi. Kwa changamoto kubwa kwangu ilikuwa ni mazoezi, pumzi nilikuwa nayo lakini miguu inakataa, lakini so far nilikaza kwa sababu niliweka nia nimalize, namshukuru Mungu nimemaliza salama.
Okay, mbali na mazoezi ambayo yalikuwa ni maalum kwa ajili ya hii Bunge Marathon, huwa una tabia ya kufanya mazoezi?
Of course na tabia kufanya mazoezi, mimi ni mtu wa mazoezi. I think since I was born ni mtu wa mazoezi, napenda sana mazoezi. Kwa hiyo huwa nashiriki gym pale Royal Village, ndo gym yangu permanent. Nitoka ofisini jioni lazima niende gym. Kwa hiyo kwa mwaka huu nilikuwa nimestop, nilikuwa na mambo mengi ya kiofisi na shule, ilikuwa imenibana, lakini from wiki 2 zilizopita nimeanza ile consistently.
Okay.
Yeah.
Unawazungumziaje watu ambao wamekuja na hii idea ya Bunge Marathon kwa lengo la kuweza kujenga shule ya wavulana hapa Dodoma?
Of course kwa sababu mimi ni mama boys, kwa hiyo na mimi mwenyewe limenigusa. Watoto wetu wa kiume tumekuwa tunawasahau sana, tunawapa kipaumbele watoto wa kike. Lakini kwa kipindi hichi bunge ilivyosema kwamba inafanya marathon kwa ajili ya kusupport kutengeneza ukuta wa shule ya kiume ya bunge, nilifurahi sana kuona watoto wetu wa kiume wamekumbukwa, kwa sababu kwenye familia mtoto wa kiume atakuja kuwa baba na baba anatakiwa awe na power. Kwa hiyo ili kuwapa power pia watoto wa kiume wakaamua kutengeneza kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa bunge kuwasupport watoto wa kiume katika shule yao na kutowasahau watoto wa kiume. Yeah, hivyo.
Okay. Wewe umeshiriki hapa kama nani au umetokea katika taasisi gani? Umewakilisha labda taasisi fulani au umekuja wewe kama wewe?
Of course mimi ni mtumishi wa serikali, lakini kwa leo nimekuja as an individual, mimi na familia yangu.
Okay.
Nimekuja na watoto wangu au boys na family, members wengine wa family. Kwa hiyo tumekuja as individual, hatujaja kama taasisi.
Okay. Na kwenye hii Bunge Marathon kwa msimu huu umeshiriki kilomita 10. Msimu unaokuja unategemea utashiriki kilomita ngapi?
Hata nikigain momentum I think nitastiki kwenye kilomita 10 tu hizi hizi.
Kwa nini sio 20?
Hapana, siwezi. Hizo kilomita 10 zenyewe pia ni nyingi, yani ni nyingi kweli kweli. Yaani ukisema 10 kwa maneno unaweza kaona ni ndogo, lakini kilomita 10 ni nyingi. Yaani ni nyingi kweli kweli. Kwa hiyo hata ni waje, I think nitaishia hizi 10.
Okay.
Yeah.
Na wewe umetokea labda mkoa gani au ni hapa hapa Dodoma wewe uko?
Mimi nimetokea papa Dodoma, ni mtumishi wa papa Dodoma, kwa hiyo hapa ni makazi yangu.
Okay.
Yeah.
Unawaambia nini watu ambao walitamani labda kushiriki katika mashindano haya lakini hawajaweza kufika, lakini pia wengine labda hawakuona umuhimu wa kushiriki, wewe unawaambia nini?
Mimi naweza nikasema kwamba marathon ni mazoezi, mazoezi ni afya. Siku hizi kumekuwa kuna magonjwa mengi nyemelezi ambayo ukipata moja linaleta sababu ya kupata jingine. Kwa hiyo ni washauri watu tusisubiri tu marathon, tuwe na utaratibu wa kufanya mazoezi. Sio lazima gym. Sisi tunakaa sana muda mrefu ofisini. Kwa hiyo ukipata muda wa jioni hata kutembea nusu saa pia ni nzuri. Kwa hiyo naweza nikawashauri wananchi wenzangu kwa ujumla tupende mazoezi. Mazoezi yanasaidia kupunguza magonjwa nyemelezi, pia yanakusaidia unakuwa strong, unapata afya njema, unazeeka vizuri.
Okay. Okay. You have 3 boys.
Yeah.
Katika hao boys watatu, labda kuna ambaye ameshiriki naye mbio, kwa sababu msimu uliopita Katika Bunge Marathon kuna watoto waliweza kushiriki ambao ni wadogo.
Ya watoto wangu wameshiriki na watoto watatu wa kiume, lakini wawili wameshiriki, wao wamekimbia kilomita 5, wa kwanza na wa pili, watatu ni mdogo, kwa hiyo wameshiriki kilomita 5.
Ndio. Okay. Okay.
Ya, na wamemaliza na wamefurahi sana.
Okay.
Ya.
Okay, unawaambia nini labda marafiki zako wengine ambao wanaweza wakawa wanakusikiliza?
Nawaambia rafiki zangu tusiwafungie watoto nyumbani, wasicheze tu PS2, watoke nje, wapate exposure, waone watu wanaishije, wanafurahije. Kwa mfano mimi watoto wangu wamekimbia kilomita 5, wamekimbia na waheshimiwa viongozi wakubwa wa nchi, speaker, prime minister ambaye wanapenda kila siku wakutane naye physically. Leo wamemuona, wameona viongozi mbalimbali, watoto wanajifunza, tunaweza wanajua bunge, lakini kushiriki nao inakuwa ina uspecial fulani. Kwa hiyo wale wanaowafungia watoto, na waomba wazazi wenzangu tujitahidi kuwatoa watoto wapate exposure mbalimbali.
Okay.
Kama hivi kuna vitu vinashirikisha watoto, walete wajifunze, wasije kujifunza ukubwani. Tusiwatenge, tuwalete wapate changamoto, wajue maisha yanaendaje.
Ndio.
Tusikimbie peke yetu, tukimbie na watoto wetu.
Okay.
Yeah.
Madam, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Asante. Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Njaro TV na Njaro Media? Leo katika Bunge Marathon tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuletea update mbalimbali zinazoendelea hapa na kupiga story na washiriki mbalimbali wa Bunge Marathon. Sasa hapa nipo na mshiriki mwingine ambaye yeye atatuelezea ameshiriki kilomita ngapi, lakini pia atatuelezea ametokea wapi, lakini pia atatuelezea changamoto gani amekutana nazo na mengi zaidi tutapiga naye story. Kaka, mambo vipi?
Salama mkuu.
Unaitwa nani?
Naitwa Mudi Mfinanga.
Okay, umeshiriki kilomita ngapi hapa katika Bunge Marathon?
Kilomita 5 tu.
Kwa nini kilomita 5 brother?
Ndo uwezo wangu.
Mimi nikikuangalia naona kabisa kilomita 21 hii hapa.
Hapana, sina mazoezi hayo.
Una mazoezi haya?
Hapana.
Kwa nini unahisi kwamba kilomita 5 na sio kilomita 21?
5 zinatosha kabisa, najisikia kabisa nazifili hapa.
Mara yako ya ngapi kushiriki haya mashindano?
Mara ya pili nadhani.
Mwaka jana ulishiriki kilomita ngapi?
5 hizi hizi.
Kwa nini 5 brother, mbona upandi?
Tutapanda tu taratibu.
Brother, kwa sababu mimi nitegemea kama mwaka jana ulishiriki kilomita 5, this time around ungeshiriki kilomita 10 au 20 ikiwezekana.
Ndo tunapambana na mazoezi. Nadhani mwakani tutaenda 10.
Okay, labda natamani kufahamu pia. Tuangalie na kamera. Nitamani pia kufahamu kwamba changamoto gani ambayo umekutana nayo wakati unafanya hizi marathon?
Hamna changamoto yote imekutana na usalama ulikuwa wa kutosha. Tumekimbia kwa furaha na amani.
Okay.
Makimbizi yalikuwa mazuri kwa kweli.
Wewe unatokea taasisi gani au upo kama individual?
Natokea Brela.
Okay. Brela wanasema tunaipa uhai.
Tunawapa uhai wa kisheria biashara yako.
Tunaipa uhai wa kisheria biashara yako. Kwa hiyo tupo na mtu sahihi kabisa hapa. Kwa hiyo brother, nitamani kufahamu Brela mmekuja washiriki wangapi labda?
Tuko 6 hapa.
Okay. Na ni Brela Dodoma au Dar es Salaam au ni wapi?
Brela Dodoma.
Ni Brela Dodoma. Okay. Nilikuwa natamani kufahamu kwamba mashindano haya ya marathon yamelenga sana kwenye kuweza kupata fedha ambazo zitatumika katika ujenzi wa shule ya wavulana hapa Dodoma. Unafikiri kuna umuhimu gani wa kufanya hivi?
Ni muhimu kwa ajili ya vizazi vijavyo wakute mazingira bora ya elimu, na kwa sababu elimu ndo ufunguo wa maisha. Ni jambo zuri serikali yetu inafanya.
Okay. Unafikiri kwamba hizi juhudi ambazo wanazifanya katika Bunge Marathon zinaweza zikaleta matokeo chanya?
Makubwa mno.
Mfano matokeo gani?
Vijana wengi tutakuwa na wasomi wengi nchi yetu. Mama Samia anapambana kila mtu awe msomi. Tofauti na tulipotoka huko.
Okay. Kwenye swala la afya pia?
Kwa afya pia kuko vizuri. Si unaona mahospitali, si unafika hospitali unaona.
Yani maana yangu ni kwamba hii marathon kwenye afya inaweza ikawa ina mchango gani kwenye afya, labda kwenye mazoezi?
Vizuri sana. Mwenyewe najisikia kama yani nimekuwa mpya hapa. Kilomita 5 tu.
Okay. Labda wakati kabla hujaja kwenye hii marathon, kuna maandalizi yoyote ulikuwa unafanya, labda mazoezi na nini?
Mazoezi ni madogo mno.
Mazoezi madogo.
Madogo mno. Nataka nitafute muda mwingi nianze mazoezi sasa hivi.
Okay. Kwa hiyo Mr. Mfinanga, tutegemee msimu unaokuja utashiriki kilomita ngapi?
Kilomita 10 msimu unaofuata.
Kilomita 10.
Ndio.
Nipo hapa.
Tutakuja tutaongea, tutakuja.
Tegemea
Mfinanga amesema kwamba msimu unaokuja atashiriki kilomita 10. Tutakuja tutaleta update hapa kama kweli kilomita 10 au anaendelea na kilomita 5. Maana awamu iliyopita alikuwa kilomita 5, this time kapiga tena 5. Sasa sijajua kama kweli. Kwa hiyo unani promise.
na kupromise, tegemea 10 au 21.
Okay.
Tukijaliwa.
Okay, nilikuwa natamani pia kufahamu kwamba kwa watu ambao hawajaweza kushiriki labda kwa kutaka au kwa kutokutaka au kwa kupuuzia mashindano haya, unawaambia nini?
Washiriki ni jambo jema sana. Yaani kushiriki ni mazoezi, ni kuchangia shule inajengwa, ni mambo mengi unakuwa umeshafanya.
I mean kwamba unawaambia nini kwamba watu ambao hawajaweza kushiriki katika mashindano haya leo?
Ya mwakani naomba wawepo, ni kitu kizuri mno.
Vitu gani ambavyo wanavipata humu? Yaani unawashawishi vipi kwamba ili next time waje?
Huku tunapata vitu vingi. Connection, tuna interact na watu tofauti tofauti ambao watu hawajui, tunajuana nao.
Okay.
Tuko pale hivi kama unavyoona, tumetulia pale mpaka saa 7 saa 8, tunakula maisha.
Okay. Unawaambia nini watu ambao wana biashara zao lakini hawajaweza kuzisajili BRELA? Kwa sababu wewe kama mdau wa BRELA lazima kuna kitu unaweza ukawashauri wafanye nini. Mtu mwingine, unajua Tanzania wengi wanaanzisha biashara, wafanya biashara wadogo na wakati na wakubwa, wengine wanaweza kawa hawajafanya usajili. Unawaambia nini watu kama hao?
Wasajili biashara, waje wakate leseni kundi A, wasajili nembo za biashara, faida kubwa sana kwenye biashara zao.
Kwa hiyo wanatakiwa wafanyeje? Yani waende wapi, wafanyeje? Yani
Waingie kwenye mfumo wa BRELA wa rais, kila kitu watakikuta kule, watafanya usajili wao kwenye, watatoa maombi yao kwenye mfumo, yatachakatwa, watapata certificate zao.
Okay, kwa ambao labda watataka kufika ofisini, ofisi ziko wapi kwa hapa Dodoma?
Ofisi kwa Dodoma ziko PSSF Tower Makole hapo, floor ya 10.
Floor ngapi? Ah, okay. Basi sawa, mimi nashukuru sana kwa muda wako brother.
Tunashukuru pia sana.
Asante, asante.